Nini mnaniuliza?
Umekujaje hapa?
Nini mnaniuliza? Nini mnaniuliza?
Unasema aje?
Hakuna.
Unasema
Mnaniuliza juu ya bibi yangu. Angalia juu ya bibi yangu. Wananipiga juu ya bibi yangu. Mke wangu, bibi yangu.
Na wewe pia.
Bibi yangu. Hakuna. Juu ya bibi yangu Riaga.
Anasema anasema ni baba yake, ni mali yake.
Wananipiga juu ya bibi yangu, hapana, mimi siwezi kukubali.
Tangu lini nikakuwa mali yake?
Bibi yangu nafanya naye harusi.
Unaenda chini.
Hapana, mtanipiga.
Unataka kufanya harusi na
Riaga. Riaga wananipiga juu ya bibi yangu.
Umekujaje?
Riaga wananipiga juu ya bibi yangu, mimi siwezi. Bibi ni yangu alafu unanipiga. Bibi ni yangu unanipiga.
Ni mama yangu.
Bibi ni yangu, mimi siwezi.
Huyu ni mama yangu. Huyu ni mama yangu.
Huku kumekuwa kubaya, mimi siwezi.
Huyu ni mama yangu.
Mzee, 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 umejua mimi hata kitu
Bwana huyu.
Nini
sasa we takata iende kabisa.
Chukua vitu zako ndio hizo unakuja kuleta hapa. Nye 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 nye.
Mzee, tulikuwa tunaongea, si vita,
Kwa boma yetu. Sasa
Tena anakuja hivi ameninyang'anya mama Akinyi.
si vita, si babu kuja, babu kuja, babu
Babu kuja.
Amekuja kufanya nini?
tulikuwa tunaongea.
Babu kuja tu. Let us solve.
We were talking.
Hapana. Anasema mimi ni mali yake.
Tulikuwa tunaongea.
We are talking but anasema mimi ni mali yake. How? Mimi nimetambua baba yangu.
Huyu mtoto wako.
Yeye anakujaje kuharibu
Babu kuja tu.
No,
familia?
Huyu ni mtoto wako.
okay, kama wewe ni mtoto wake basi
Msipigane hapa.
We.
msipigane tafadhali, msipigane.
We. We.
Usivuke mpaka.
We.
Unaona?
Usivuke mpaka.
Unaona wanaanza.
Shika kolo, shika
Tulia.
Ah, wameanza.
Tulia, acha mangumi hapa.
Mzee, bibi yangu nipiga juu ya bibi yangu.
Bibi yako mgani babu?
Bibi yangu.
Ananyang'anya bibi yangu.
Juu ya bibi yangu.
Wewe.
Unataka uone za mababu? Juu ya bibi yangu.
Mwekeleni moja. Baba, mwekeleni moja.
Unataka?
Mwekeleni moja. Hebu shika.
Unataka?
Mwekeleni moja.
Babu,
Juu ya bibi yangu, waachilie, waachilie, kwani iko nini kama ni
Moja.
babu tulia.
mtaua? Waachilie.
Tulia.
Waachilie.
Mzee.
Waachilie wakuje.
Ako na nguvu. Anasema unanipiga,
Waachilie. Juu ya bibi yangu.
Okay.
unajiita ati mimi ni wako na unasema bibi yako ndio ni mama yetu.
Mke wangu. Bibi yangu. Juu ya bibi yangu. Mnataka juu ya bibi.
Gonga, gonga.
Wewe siwezi ona mtoto wangu wewe.
Gonga, gonga.
Ukiona baba yako.
Unataka kunivamia.
Juu ya bibi yangu.
Unachukuaje mama yetu, unakuja kwa mama yetu unasema
Wewe hujui baba yako ni nani? Mke ni mke ni wangu.
Umevuka mpaka, umevuka mpaka babu. Ile boma ya mtu babu.
aje sasa hivi.
Mke ni wangu anataka kunipiga.
Kwetu.
Okay, ni wako lakini
Sikia vile anasema nitoke na nitafuta mke wangu.
Tutulie nini? Tutulie nini? Huyu mtu ndiye anafaa kutoka hapa.
Toe, toe.
Sasa mnampiga ngumi baba
Eh?
Tafuta
akivunjika.
Wacha avunjike, avunjike
mke wangu.
Babu, nini tulia.
tu kwanza. Baba kuja, baba, baba, baba kuja, baba kuja, baba kuja,
Nilikuwa natafuta, unaona ameanza. Kataza huyu mtoto. Kataza huyu mtoto. Sasa unaona mtoto anataka kupiga baba yake.
kuja mweke chini, kuja mweke baba yako ni ule, kuja, kuja mweke chini baba, baba kuja mweke chini.
Wewe nitakulaani. Nitakulaani. Wewe hata hujui baba yako ni gani.
Mimi hata nashangaa.
Nini wewe?
Kataza huyu mtoto.
Kwa mama yetu, kwa mama yetu
Imeanza aje?
Bibi
unakuja kusema mimi
Imeanza aje?
yangu nilikuwa nitafuta.
ni mali yako. Hao wewe nayo acha kukwama.
Sasa mbona ukuje kwa boma yangu?
Huyu mzee tunasumbuana na yeye sana. Mwachilie, mwachilie.
Mzee.
Mwachilie. Kwa nini mnamshika?
Huyo baba una nguvu.
Ha?
Mwachilieni, kwa nini mnamshika bibi yangu?
Kwani una nguvu wewe?
Mzee.
Hebu mwachilie, kwa nini mwachilieni? Wacha akuje.
Mwachilie, mwachilie tuone, tuone nani mwenye nguvu.
Wacha akuje, ataona kule anatolea namba 9.
Eh?
Mwachilie.
Amekuja kwa boma yetu.
Hajapatana namba 9.
Riaga
Amekuja kufanya nini?
Bibi yangu.
amekuja kwa boma yetu anasema ati mama yetu
Bibi yangu. Bibi yangu.
Bibi yangu.
na alinyang'anya babako.
Unasikia tena anasema bibi yake.
Mimi nitakuachilia mzee upigwe.
Bibi yangu.
Mimi nitakuachilia.
Huyo mzee ana adabu.
Sasa naye amenyang'anya mke wangu, naye amekuja kufanya nini kwa?
Babu, umeanza aje?
Ni nini imemleta?
Umeanza aje? Unajua?
Mimi naingia kutafuta mke wangu, wananivamia.
Ni sawa. Ni sawa hata kama umeingia.
Wewe si umeona vile wananivamia?
Ni sawa babu, ni sawa.
Mtoto naye anashika mguu bai, ingine anataka kuninyongea matai.
Si umekuja kwetu. Umekuja kwetu unasema bibi ni mali yako.
Okay, ni sawa babu.
Aje.
Ni sawa.
Hii sasa ni ungwana.
Ni sawa lakini mbona muanze hizi vita zote babu?
Kama anakuja kutafuta bibi.
Umejua wewe ndio umekuja kwa boma ya
Si mimi nimekuja kumtafutia hapa.
Mimi
mwenye.
In fact inafaa aende.
wewe mtoto sikiza.
Inafaa aende. Hapana, si baba yangu na
We.
Wewe sikiza,
hutawahi kuwa baba yangu.
We.
uliza mama yako.
Tulia mzee.
Hutawahi kuwa baba yangu, uende.
Tulia. Umejua hapa
Uende.
Amekuja kufanya nini?
Kwani
hatujakuja hapa wo.
Wewe.
kuja kutafuta mbuzi yake
Hatujakuja.
Wewe mbuzi yako
kuna
Ni
inatafutanga hapa.
hatia?
sawa, ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Ama iko
Kama
Hatujakuja hapo wo.
sababu nimekuja kwake?
mbuzi yake hapa ndio mbuzi yako inaishi.
Hatujakuja hapa wo.
Ama ni kwa sababu nimekuja
Eh?
Riaga, mbona mko side yake?
kwake?
Mbona mko side yake?
Hatukusaidia yake.
Hatukusaidia mtu.
Eh.
Mbona mko side
Hatukusaidia mtu
Eh?
yake by the way?
yeyote.
Si
Sisi
Hatukusaidia mtu.
hatukusaidia mtu.
tunatengeneza amani hapa. Mbona sasa mko side yake? Amekuja kwa boma
Huyu mzee
Babu
yetu
na huyu msichana
umekuja hapa, okay, umekuja hapa kufanya nini aswa?
kutuambia. Eh? Eh.
Kwanza mwambie
mimi
Alafu
aende.
nimekuja, sikiza.
kwanza
Mwambie atoke aende.
Mzee, tulia
anasema
Wacha aende.
Naenda wapi? Unaona kama
mali yake. How?
Mzee, tulia kwanza.
Eh?
Mimi ni mali yake.
Tulia tu kwanza.
mimi jambo lenye limenileta hapa,
Tulia kwanza. Na una plan kufanya harusi na
We,
nilikuwa na mpango
bibi ya mwenyewe.
wewe
ati ya nani?
Hata in fact haufai kumsikiza. Hebu enda, hatufai hata kukusikiza
Sasa akienda
Unasikia sasa?
hakuna. Hapana, hakuna, hakuna.
mzee, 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 mzee.
Unaona?
Wewe ukinyang'anywa mke wako utasikia namna gani?
Mwachilie.
Ni sawa, ni sawa, lakini
Utasikia namna gani?
Utafanya ndoa na mke wako utasikia namna gani?
amejileta, amejileta, lakini
Riaga.
Sasa hataki
unasikia yeye anasemaje?
Sasa
kukusikiza.
Riaga, unajua kutoka mamangu aende hiyo kutoka jana dadi hajakula.
Yes.
Amekataa kukula, hata ninampikia anakataa kukula.
No, okay, okay.
Na mzee mwenyewe anakuja hapo
Kwa sababu mimi ndio niko na raha.
Okay,
kuleta.
Mimi ndio niko na raha mpenzi.
mama yake ameenda wapi? Mama yake ameenda wapi?
Eh?
Mimi
Bibi ya huyu ameenda wapi? Mama Karemba ameenda wapi?
nilikuwa nifanye naye harusi leo.
Yes, yes.
Kufunga harusi naye.
Leo, leo, leo.
Nimemkosa hivyo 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 leo.
Leo, leo. Babu, umejua umekuja kutupima akili.
Hey!
Unapangaje harusi?
Unasikizaje huyu mtu anataka kufanya harusi
Mke wangu.
Mimi Ati
na mama wewe? Unasema je papa?
Uone sasa.
mzee,
Mwachilie.
Unasikizaje huyu mtu?
Atatufanya ni mambo.
Mwachilie.
Riaga mwachilie, Riaga mwachilie,
mzee.
Mwachilie.
Mimi naweza ua mtu.
mwachilie tuone tu. Tunataka
Hatujakuja hapa vita.
Mimi naweza ua mtu.
tuone hapa ni nani ako na nguvu.
Hatujakuja hoja
Anawezaje
Naweza ua mtu.
baba.
vuka mpaka? Anavuka mpaka.
Mtu anaweza fanya harusi na bibi yangu namna gani?
Hatujakuja hapa vita tafadhali.
Si mambo hamjakuja vita.
Hatujakuja hapa vita.
Mimi nimekuja kuulizia, nimekuja kuuliza.
Amevuka mpaka kwa boma yetu. How?
Okay, sasa unataka aende. Unataka aende.
Mke wangu Mama Kalembo amenitoweka.
Mnataka aende.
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 Ni
Akienda
Aende.
kunitoweka amenitoweka.
utapata mama yako wapi? Utapata mama yako wapi?
Mi hata mamangu alinikataa kasa wakati alikuwa kwa nyumba ya huyu.
Afadhali aende. Afadhali aende.
Alinikataa kasema anitambui.
Nibaki hivyo.
Unaona? Aliniambia anitambui.
Bibi hawezi kuwa na wanaume wawili.
Sasa unaona? Eh? Kama aende, aende
Aende. Sasa hata nini?
Na babu,
mtafute, aende mtafute penye
Aende.
tulia, tulia.
alikuwa.
Aende.
Babu, nini imekuleta hapa?
Unapanga nini kufanya?
Nini imekuleta hapa kwa hii boma?
Mke wangu kumtafuta.
Mke wako umekuja kumtafuta.
Ameniepa, tulikuwa tumepanga harusi
Na
Haya, tafuta.
na yeye.
nani ame
Mtafute penye umemwona, mtafute basi, mtafute penye umemwona, mtafute, mtafute, ingia kwa nyumba mtafute juu amejificha.
No, unaona sasa? Mara wananifukuza, mara wananivuta kwa nyumba. Sasa hii ni balagani. Mara ni kunivuta, mara ni kunifukuza.
Angalia.
Kuja muangalie kwa mfuko
Sasa tunaona,
Babu,
amejificha ndani ya mfuko.
hawa sijui lengo yao.
Muangalie hapo ndani.
hakuna mali babu, mzee,
Hawa mimi sielewi lengo yao.
Muangalie mpaka kwa mfuko.
tunajua hizi vitu hazistahili. Tunajua hizi vitu hazistahili. Unaona?
Riaga, nikuulize.
Watu wa, okay, ni sawa, ni
Huyu alitufukuza kwake jana tukiwa tumeenda kutafuta mama yetu. Tulikuwa na nyinyi.
yes.
Angalia, usisikize mambo ya mtoto,
Akakuja na hiyo nini?
Mimi babu, mimi
usisikize mambo ya mtoto.
Eh?
Ni paka yeye ananipiga rungu.
umejua umevuka mpaka kwanza.
Akapiga dadi rungu. Imagine.
Ananipiga rungu.
Sasa nasikia tena rungu imetoka.
Sasa hii nyinyi mnamwambia, mnamtetea babangu
Anasema hapo ni kwake.
Hakuna mtu amemtetea.
asimtandike. So mwache babangu, piga kitu kitoke hapa. Piga hii kitu itoke hapa.
Sasa
Ona,
Eh?
unanitia vita.
ona,
Unaniita mahali
Aje sasa?
ona,
napigwa.
Eh?
ona, ona. Vita itasaidia.
Vita itasaidia haitasaidia hata kidogo.
Haitasaidia hata kitu moja. Na kuletana jua itasaidiana.
We.
Nani amekuja hapa?
Lakini bibi ni bibi yangu.
Eh.
Bibi ni yangu.
Jana ingekuwa ni vita
Uachane na bibi yangu.
Bibi ni yangu.
tungepigana huko.
Ni yangu.
Mnapigania bibi.
Bibi ni yangu.
Bibi.
Bibi ni yangu. Si wewe unataka simumwambie huyu.
Huwezi funga ndoa na bibi yangu.
Mke alikuwa wangu.
Bibi ni yangu.
Tumwambie nini?
Mama
Sisi
Hakuna kitu
yangu
hakuna kitu tunajua,
najua.
ni mama yangu na baba yangu.
tunataka tumwambie nini?
Ndio.
Bibi ni yangu.
Bibi ni yangu.
Ni baba ya, ni mama yangu, ni mama yangu, ni bibi ya huyu, mama yangu.
Bibi ni yangu.
Na ni mimi ni mpenzi wangu.
Aje.
Kipenzi changu wewe.
We.
Wa.
Angalia mtoto naye amerukwa na akili.
Baba mtu anasema kipenzi chake ni uko hapo umesimama.
Wewe.
Sasa nifanye nini?
Yesu, Yesu, mimi hapa sijaiona.
Unaona vile anawasha moto?
Ona.
Sijaiona baba mwenye anakuwa kama wewe.
Unaona vile anawasha moto?
Ni sababu
Kwa hivyo hii ni mpango.
Niwache nini?
umejua wewe ndio umevuka mpaka. Uko kwa hawa watu.
Anaita mama yangu kipenzi chake. Na wewe umesimama.
Uko kwa hawa watu.
Huona wananinyongea tai, mtoto anashika mguu, mimi nitapigana na mtoto wangu.
Uko kwa hawa watu. Uko kwa hawa watu.
Nani si umwambie baba yangu?
Uko sure huyu ni mtoto wako?
Hebu mwambie afikirie vizuri.
Babu, uko sure huyu ni mtoto wako?
Mwambie afikirie vizuri.
Ukika kabisa.
Uko sure huyu ni mtoto wako?
Sili anayejua ni mama yake, kwani mtoto utafuata?
Uko sure huyu ni mtoto wako?
Siongei ya uongo.
Huyu ni mtoto
Mimi si mtoto
Mamake mwenyewe
wako.
wako. Mimi
anamjua, si au
Huyu ni mtoto wako.
sitawahi kuwa mtoto wako.
ambia mamake amueleze babake ni nani.
Huyu ni mtoto wako.
Mimi si mtoto wako. Baba yangu ni huyu.
Mtume kwa mamake
Ndio.
Baba yangu ni huyu.
amueleze babake ni nani.
Wewe si baba yangu na hutawahi kuwa baba yangu.
Sasa unasikia vile anasema baba 20, mama moja, baba 20.
Mwingine ni nani mwenye sijui?
Sasa mara ni mimi, mara wewe hujui babako ni nani.
Mwingine ni nani?
Babako
Baba yangu ni huyu.
Ndio.
mzazi, chunguza vizuri.
Ni huyu ndio baba yangu real. Wewe sikujui na hata sijui umetokea shimo ya wapi, umetokea wapi.
Uliza mamako. Sasa unaona?
Mimi sijui umetokea shimo gani.
Mimi naona hao watu watanimalizia kunipiga vita.
Eh? Sijui kama umetumwa.
Mara wananivuta ndani, mara wananifukuza.
Umejua? Okay.
Sasa mimi hapa
Wewe kwenda kabisa. Toka hii boma.
Unaona babu, unafaa utuambie
Kwenda kabisa. Sisi hatuna
mimi naona hapa mna lengo ingine.
babu, hakuna haja ya kuenda mahali, unaona?
Enda, kanyaga mguu kubwa, enda unajiita. Damu yangu haiko kwa yako.
Hapana, naona
Okay,
Enda kabisa.
mpaka mtoto wangu ananitusi, mpaka mtoto wangu ananitusi.
Na hakuna siku damu yangu itafanana hiyo yako.
Jamani, utapigana mtoto
okay, nakuuliza swali. Bibi yako alitoka saa ngapi?
Na wewe nayo, mimi si mtoto wako.
toka kitambo.
Kuja hapa, kuja hapa.
Mimi
Kuja hapa tu bibi yako ametoka saa ngapi kwa
Mbona mtu anakuja nje
bibi nikamwacha kwa nyumba.
nyumba? Yes. Yes.
anajiita mchungaji.
Nikaambia kuna bidhaa naendelea, naenda kuchukua, tuje tumalizie harusi vile tulikuwa tumepa.
Anaenda kuchunga mama yangu. Anachunga mama yangu tena anataka kunichunga mimi.
Mimi kurudi hayuko. Nimezunguka kumtaa masaa nao ndio yaenda.
Hauna namba yake?
Umewahi ona hivyo?
Mzee mwingine naye ananiletea hapa
Umewahi ona hivyo?
Hauna namba yake?
simu amewacha kwa nyumba.
Mchungaji anataka amechunga mama yangu tena anataka anichunge.
Na si maybe ametoka tu ameenda maziara
Sasa
Anajiita mchungaji
zake.
sijui kizaza gani inaendelea hapa.
yake. Mimi ni mali yake.
Okay, nani basi
Huyu mzee jana akakuja kudai kwangu ati ni kanisa, sijui anaishi na mchungaji, sijui.
Okay, na nikuulize, umekuwa na huyu bibi for how long kwa relationship?
Ushindwe na mapepo yako ya wachungaji.
Bibi ni kutoka kitambo, miaka ngapi?
Unajibandia.
10.
Kutoka kitambo. Kutoka kitambo.
Sasa mwenye anajulikana kwao ni nani?
Ati miaka 10 ndiye miaka 10 na ulisema mtoto wako wa kwanza ako 25 years.
Mwenye anatambulika kwao ni nani? Ngoja.
Ehe.
Na mmekaa naye kwa miaka 10.
Si unajua ile muda nilikuwa nimeenda Mayolo. Si unajua hiyo muda nilikuwa sikuwa na
Amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa, sijui nimpee maji.
mama Kalembo. Si ndio nakwambia tena nikakuja nikakuta
Wacha nimpee maji hapa. Amechanganyikiwa sana.
Hii ni pasta bandia.
ile muda nimeenda majuu.
Amechanganyikiwa, wacha nimpee maji.
Ukiongeza hiyo miaka yote.
Shika, kunywa.
Hii ni pasta bandia.
Umechanganyikiwa sana.
Ah, wewe mtoto ni wewe, tafuta babako pole pole.
Umechanganyikiwa. Kunywa.
Umejua
Unawezaje
Ambia mtoto atafute
hapa hata
changanyikiwa hivyo?
babake pole pole.
Hii ni pasta bandia.
Si ukunywe.
Tangu lini mtoto akapiga babake?
mimi hapa sasa sitaki kujua, sitaki
Huyu ni mtoto yako.
Mimi si mtoto wako.
Wewe umesema umekaa na yeye miaka
Shika, kunywa
miaka
10.
maji. Umechanganyikiwa, kunywa
10, miaka
Kabla niende
maji.
10.
Kunywa maji.
Mayolo, si hiyo ilikuwa 10 tukiwa huku Kenya.
Mwambie kunywa maji aongee
Cheza nao.
Kwani hamuelewi?
kitu ya ukweli.
Akinyi kuja huko. Kuja huko.
Nifanye nini?
Sinaona wako na huyo mzee anaita babake.
Alafu unakuja kwa boma ya wenyewe kuleta vurugu. Umejua hiyo ni trespass.
Nimekuja wakanivamia, wamekuja wamenivamia.
Hiyo ni trespass hata.
Si umeona mwenyewe wamenivamia. Mimi nitaanza
Wamekuvamia kwa sababu ya kitu moja babu. Mtu uweze babu nikuulize.
badala wanikaribishe.
Ah, wewe ulipata
Sisi umejua hatujui dhahiri ya ukweli.
Hapana, hapa sio kuzuri.
Like father like daughter.
Hatujui dhahiri ya ukweli hapa.
Hapa siwaoni vizuri. Huyu mzee
Kwa sababu tungekuwa tunajua ukweli wote, tungekuwa tumewasaidia.
jana akakuja kwangu.
Tumeshawasaidika.
Lakini hapa unasema huu ni mtoto wako, mara uko na Karembo, mara uliba.
Mtoto wachana, mtoto ni wa kuzaliwa, mimi mwenyewe kumzaa. Sasa utaambiwa na mtoto ama unaambiwa na mzazi? Unafuata ya mtoto, unafuata ya mzazi.
Mzee uko na mtoto, uko sure huo ni mtoto wako mzee?
Wewe
mtoto wangu mkubwa.
mzee uko na watoto wangapi?
Mimi niko na watoto watatu, wawili wameolewa, amebaki huyu akini.
Ni mimi peke yangu nimebaki kwa hivyo.
Yeye ndiye amebaki. Na yeye ndio nilisema huyu ndio atachukua plot.
Si ndio hiyo?
Na watoto wameolewa washairudi huku?
Hawajawahi rudi.
Hawajawahi, wako makwao.
Hawajawahi rudi.
Kule wameolewa.
Na bwana zao hawapei nafasi.
Na huku kuna watoto wangapi?
Wewe uko na watoto wangapi?
Wanne.
Huyu ni
Wanne. No mama.
Wanne. Na mama mmoja.
Mmoja alikuja na yeye.
Wa!
Hiyo ni siri.
Nani huyo?
umeona?
Nani huyo?
Hey!
Ati hiyo ni siri.
Ndio hiyo.
Unaona vile ni uongo.
Huyu, huyu.
Angalia vile ati hii.
Usikize mimi.
Huyu yuko hapa.
Huyu.
Huyu mwenye ananipiga na ananitukana huyu.
Hebu ngoja.
Huyu alikuja na si
Anachezea babake.
Ngoja ngoja kwa
wewe si ndio umesema ya kwamba ulimpatia mimba ukiwa
Huyu mali yangu, mali yangu.
Riaga. Amesema kuna watoto wangapi?
Mali yangu.
wanne.
Na wewe umesema uko na watoto wangapi?
3
Watatu.
3
Na mama yangu amezaa watoto wako?
Mimi najua wewe na
4 plus
Si unasikia anasema ati
wale
7
anajua.
wengine
Yeye hana habari.
7
wawili wote watatu.
7.
7.
Hapana.
Na umejaa hii kitu si realistic.
Hapana, hapa hatuko sawa.
Mama yako
Hapa naona nikiwa niko confused. Juu kama anasema ako na
Si unaona mtoto
Kunywa maji.
watoto wanne.
hajui babake.
Eh?
Kunywa maji.
Hajui baba yake, nakwambia.
Wacha
ajui babake namna
Hajui
nikunywe maji juu.
gani, na huyu ni mtoto yangu anijui.
babake mzazi.
Na wewe mama Karembo hakuwa anakuambia ako na mzee mahali.
Unajua kuniambia akijui nijui.
Hakuwahi kukuambia.
Mimi nikiwa Mayolo namtumia kila kitu anataka.
Hapana.
Sasa
Nimekunywa maji.
Hakuna kitu kama
nikiwa Mayolo na
Sa ulikuwa unamtumia aje
Polo.
Ulikuwa unamtumia vitu
na si
si ana watoto.
Mayolo?
hakuna watoto wengine zaidi.
Polo, mimi nimekunywa maji, nimekunywa maji na
Sasa namtumia masenti
Hakuna
ninaona ni kama
analisha watoto wengine.
wengine zaidi yangu.
naona ni kama ni wa ukweli.
Kwani mzee
Koli nani Riaga, naona ni kama ni ukweli. Hao watoto watatu dadi ni kama ni wa huyu baba.
Eh?
Ni kama ni wa huyu.
Tumii pia ni mtoto wake. Wa huyu.
Ni sasa huyu mmoja mimi nimezaliwa kwa huyu mmoja.
nakwambia hai mtoto mali yangu.
Juu hao wadogo wamenifuata. Si wamenifuata? Ndio wenye babangu amezaa nyuma yangu. Ndio huyo mamangu akitoroka anaendanga kwa huyu.
Sasa sikiza, nakuelezea wewe wanipinga.
Unaona?
Ndio pia mimi niko na swali hapa.
Kumaanisha hao watoto watatu
Eh?
Wewe watoto wako pia wameoleka.
Wawili.
ni wa huyu.
Wangu wakubwa
Mimi peke yako.
Wameoleka.
wana familia.
Na watoto wako pia wameoleka.
Si ni hao watatu na
Na hebu nikuulize. Wacha nikuulize.
Unasikia? Unasikia?
Wacha nikuulize.
Sasa ambia huyu mzee amepotea.
Babu, wacha nikuulize swali.
we
Umepata habari?
Huyo bibi yako akiwa na mimba.
watoto ni watoto wangu.
Eh?
Hiyo ni ile wakati tukiwa marafiki, tukiwa marafiki.
Akiwa na mimba. Tulia, tulia. Sawa, tulia nikuulize.
Hapa mama yetu ametuchoa.
Akiwa na mimba, akizaanga na kuambia apeleka kwa watoto wapi?
Hapana, mama hawezi kusema.
Anapeleka watoto ha?
Kwa dada yake.
Kwa dada yake.
Hapana.
Unasikia? Bibi
Bibi yake akiwa na mimba na azae.
akizaa anasema anapeleka watoto kwa dada yake.
Na wewe bibi yako akizaanga na kwambia anapeleka watoto wapi?
Watoto wapi?
Watoto yangu mimi ndio nakuzanga ni paka wanakuwa wakubwa.
Muulize wako wapi?
Na babu umejaa wewe hujakuwa
Wawili
Kama amekuwa na
huku.
Mimi bibi,
mimba ya watoto wa 7.
Watoto 7.
nakwambia
wameolewa wawili.
Hapa hakuna watoto 7,
awache mchezo na bibi yangu.
Mimi hao wengine
hapa ni watoto 4.
Si ndio hiyo anazungusha yote ni yako, hiyo anazunguka hivi.
Ni watoto 4. Lakini huyu anasema ako na ngapi?
Nakwambia hata yeye hajui baba yake gani.
Wewe baba yangu ni huyu, baba yangu ni huyu.
Huyu anasema ako na wangapi? Wewe uko na watoto wangapi?
Sina baba mwingine apart from.
Wanne.
4.
4.
1 2 3 4.
Mmoja alikuja
Ndio hiyo.
Included, this one included.
na yeye.
Wewe si alikuja na yeye.
This one included. This one included. Na mzee wewe unasema uko na watoto wangapi?
Yeye hiyo.
tatu.
3.
Yangu hii angalia 1 2 3 4 akakuja na ingi.
Na yeye mama Kinyi mimi ndio wa kwanza kuoa yeye.
Akakuja na ingine.
Ile tu wakati tulikuwa marafiki.
Na huyu
Wachana huyu mzee amechanganyikiwa na wakoroga
Unaona hapo?
mama Karembo ako wapi?
akili.
Tumuulize haya maswali kwa sababu yeye ndio
Sasa angalia,
Sasa ako wapi?
tunafaa kumuulize.
mnaona?
Mama Karembo ako wapi?
Ako wapi?
Si yeye
Mimi natafuta mama Karembo,
Ako wapi mama Karembo?
amemficha mama yangu
Mama
namficha na
anakuja
Karembo ako wapi?
Mimi jana vile tuliwacha yeye huko, mimi bado ona
kusema. Si alikuwa huko kwa huyu?
si unasikia hiyo ni njama sasa wametengeneza, hiyo ni njama.
Na hajakuja huku.
Hajakuja pande hii.
Hiyo ni njama.
Si wewe umesema umetoka
Hiyo ni njama.
Hakuna njama babu,
majuu.
Hiyo ni njama. Mnajua nataka kufunga harusi leo.
usitoroke, usitoroke.
Amesema
Mkafunga, hiyo ni njama.
Hakuna harusi gani?
Wao wana ni
Unafunga harusi gani?
alisema ametoka majuu ako na kakitu, si ndio?
sina mke wangu.
Sasa mamangu anaweza kumtoroka kama ako na kakitu. Mamangu alisema babangu hana kakitu, ndio sababu ati analala na njaa.
Na atatoroka namna gani?
Eh?
Anajua mnaenda kufunga ndoa.
Atakujaje kwa njaa?
Mayole.
Kwa nini ukaja kumfuata kwangu jana?
Mimi
Unamfuata na mtoto mko naye haujui ni wangu.
niliambiwa kuja, msichana wangu alisema yes.
Mimi nilikuwa napeleka babangu ajue ukweli. Ukweli mahali mamangu anaendango shule.
Una baba wangapi?
Yes.
Mimi mwenyewe ni babako na unitambui na utakuja kutambua.
Mmoja. Siwezi kukutambua.
Na babu uko tu serious, we ni baba ya huyu
Mimi natambua baba yangu huyu. Mimi baba yangu ni huyu.
Mali yangu, mali yangu.
msichana na kutambui. Uko tu serious, unasema ukweli.
Utafuata ya mtoto.
Mimi si niwe ndio umenilea.
Sasa mbona anasema ni
Anajua.
Na umejua yule Mama Joy,
Wewe ndio umenilea ama kuna mwingine amenilea?
ni mimi?
yule Mama Joy mzee, yule Mama Joy alikwambia ukweli.
Alafu nakubali mtu mwingine aseme mimi ni wake.
Hakuna, hapana,
Sasa
Yule Mama Joy
Mama Joy
angalia mzee.
hapana.
anasemanga ukweli.
alikuambia ya kwamba kuna mtoto wako hapa hata mmoja.
Sasa unasikia naona.
Ma anti yako alisema
Hizi si alisema hakuna mtoto wako hapa hata mmoja.
huyu ni baba yako.
Unajua
Huyu ni baba yangu, mimi najua yeye ni
Huyu ni baba yako.
mimi
Huyu mwenyewe kachanganyikiwa, haelewi.
baba yangu.
Na wewe unasema ya kwamba mtoto wako wa kwanza.
Alikuwa mdogo. Hii akija na mamake, mimi nanunulia maziwa, nanunulia maziwa. Kamekunywa maziwa sasa hivi ona kanarukaruka. Kanataka kunipiga, kuweka kidole kwa macho. Wewe sitakulaani.
Sasa umejua wewe ndio umeleta shida.
Makosa kupiga babako.
Wewe ndio umeleta shida hapa.
Wewe unaniuliza huyu ni baba yangu, kwani wewe ni nani kwanza?
Mtoto yenyewe ni yangu. Tena anataka kuniangusha chini.
Mbona anasema uongo na umkatasi?
Balaa gani hiyo?
Sasa si nimemkataza, wewe nao unanyamaza. Kumaanisha yeye ni baba yangu na unanyamaza tu hapo.
Sasa mtafuata mtoto awaambie ati babangu ni huyu, akatoa na mzee sijui ana.
Wewe umenilea, alafu sasa mwingine anakuja anaingia kwa boma yako anakuambia mimi ni mtoto wake.
Na mbona
Aje na uko hapa baba yangu. Huni nini bana?
Unaona uchungu kupiga mtoto ngumu sana. Lakini wamenivamia.
niue mtu?
Huo
Oh, mzee huyu
Umejua umevamiwa kwa sababu uko kwa umetrust
Niue mtu?
kuenda kwa huyu mzee kuuliza, yeye alipokuja unaona sasa ameanza.
Mimi naweza ua mtu. Naweza ua mtu. Eh?
Mzee, mzee, mzee,
Unaona sasa ameanza.
Mimi naweza ua mtu.
mzee, mzee. Hapa tujakuja
Anasema Akinyi ni mtoto yake namna
Sina hii.
okay, hapa tujakuja vita.
gani?
Sina hii.
sijui niende wapi? Niende huko hapa niende.
Hatujakuja vita hapa.
Yeye anaongea mbaya, anasema Akinyi mtoto yake.
Umejua you need to understand.
Niende huko ama niende huko.
You need to understand.
Eh.
Juu hata sijui nani baba yangu.
You need to understand. Unasikia?
Ndio.
Kwa sababu huyu mzee pia ako na say, kwa sababu anasema ya kwamba ashapeleka mahari na ako na watoto wanne, wanne.
Huh? Yeah.
Wanne.
Sasa wanne Mama Akinyi aliwasalia wapi?
Na hao watoto wake wanne, hao watoto wake wanne kila time wakigombana ama kila time yule mtoto au watoto anasema Mama Akinyi anasema ya kwamba
Babako pole. Hapana ruka ruka na
Amewapeleka kwa anti yake.
anapeleka kwa anti yake.
mzee, tafuta ba.
Sasa Mama Akinyi ndio yuko makosa
Mbona ni baba yako
Wewe ndio anti?
anagonganisha.
Mimi nimekuwa Mayolo.
Yeah.
Ama wewe ndio
Mimi hapana anti.
Na
anti? Huyu ndio anti.
Mimi hapana anti.
huyu jamaa
Hapana, mimi si anti.
Nimetembea
sikiza,
Juu anasema akiwa na mimba akizaa anapeleka watoto kwa
siko kwa ubaya, sasa
anapeleka kwa anti.
anti. Wewe ndio anti.
Pengine kwa mimi si anti.
wewe nikakuacha ukiwa mdogo.
Na hajawahi leta watoto yake kwangu.
Na huyu
Na sasa kama umekuwa
jamaa alikuwa amepotea.
Haunitambui.
mbona hujai kuja kuniambia?
Haunitambui, nimekuta mmepatana na baba
Amepotea for like 20 years, si ndio?
Eh.
mwingine, ndio baba, ndio baba mtoto.
20 years.
20 years miaka mingi.
Mimi ndio nakujua.
Alikuwa amepotea for
Amepotea for 20 years.
Kukulea sio babako mzazi.
20 years na sahi alirudi tu juzi juzi. Na alituambia ya kwamba akirudi anakuja kwa familia yake.
Ulikuwa wapi wakati nilikuwa nailea ndio nijue wewe ni
Nilikuwa Mayolo.
Hiyo ni uongo.
Mayolo? Mbona hata hujai kuja hata
Hiyo ni uongo.
Tukudanganyi sisi.
Mimi wakati nimekuja wewe
Hatukudanganyi, huyu jamaa alikuwa
Tunasikia anasema alikuwa
ulipopeleka
amepotea.
Mayolo.
mdogo.
Hiyo Mayolo ni kupotea.
Hakuna hata
hiyo hapana.
Na hao watoto wanne wake hawa
Mayolo.
Kama unadai mimi ni mtoto wako, mbona uliniacha nikateseka?
uwanga amewachia nani akiwa Mayole huko
Okay,
Mbona mimi
duniani?
mzee.
nakutambua kama mtoto wangu?
Wewe ndo anti.
Mzee, mzee, tunataka
Nakataa babako.
Wewe ameachia anti.
kukuuliza swali.
Uliza.
Tunataka kukuuliza swali kwa sababu hao watoto wanaweza kuwa ni ya yule mzee, maybe
Ajabu ya kukataa babako, nakataa babako.
Najua yeye ni baba yangu.
walipatana na huyo bibi kitambo na akapotea.
Utatambua. Mimi sikulazimishi.
Kitabu namna gani na mimi natoa
Alafu mzee
Wewe
Mama Akinyi, mimi ndio namuoa mara ya kwanza.
Nione hivyo vile unaniona.
ulimuoa
Mara ya
Mimi sina
kama ulisema ulimuoa kama
kwanza mimi
wewe kama una baba
titi imesimama kama roho ya mbuzi.
kama roho ya mbuzi kabisa inachoma.
ni sawa, mimi ukimuita
nenda
Na kwani
Shauri gani huyu anasema ameoa, yeye amezaa naye toto ine na mimi nimezaa naye watoto watatu.
na huyo baba elezee mamangu ulimtoa wapi?
Hao watoto wanne amesalia wapi? Mbona mimi bado
hiyo ndio kitu tunafaa hata sisi kujiuliza. And that's the reason to why
Mbona kukaa kuchanganyikiwa
Hao watoto ingine ine alizaa mwaka gani?
tunafaa umejua na mbona Mama
Mbona niliona jana
Na hata ndiye anatoa
Akinyi ameepa?
Na mbona ametoroka?
Mbona ametoroka?
ametoroka sababu sisi kushagundua yeye anaendanga kwa pasta.
mamako anajua chenye anachenga hapa anaepa.
Na mkipata hao watoto wote, si hata nyinyi
Na
kama wewe ni baba yangu, mbona ulifanya mamangu
wawili wenye mmeshinda hapa mmepiga kelele.
Sasa mlikuja
achengeleke hivyo?
sasa kwa mila kamili mimi nishapeleka ng'ombe 5
mkanikuta kwangu, mkasema ni kanisa, oh ni kwa mchungaji sijui nini.
Ng'ombe 5.
Si nilikuwa naambianga dadi
kwao.
Sasa mimi ndio nasema
Sasa hawa watoto anasema kama ni iko ukweli kwa kimila hawa
mamangu ndiye anasemanga
sasa, mimi sisemi, ndio nakwambia mwenye anakupoteza ni mamako.
watoto sasa ni yangu. Sababu mimi ndio kushapeleka mali mara ya kwanza kwa kina mama Akinyi.
na wewe kama babangu, mbona unakubali mamangu anipoteze?
Kolo huku kwenyu sasa.
Si nikaona mwakuja njama na ule
Huku kwenyu
Mambo ni ya nini?
unaita babako, nikashindwa baba ni
Umeona?
tutafute tu title deed tutoke, kwa sababu
wangapi? Unaona nenda.
Tutoke huku. Wewe
mimi hapa
Nyinyi mliona 1,000.
nipe tu title deed mimi nitoke huku. Hizi ni story peke
tutoke hapa kwa
Baba tangu lini ikakuwa
yenu.
sababu hizi sasa, hizi ni gani?
mbili nne?
Hizi ni story gani tumeanza?
Hata ni kama mama ametoroka na title deed.
Ama huo mama ashatoroka na
Hapana.
Mamako ndiye anajua
title deed na hatujui.
Ngoja, iko makaratasi ilikuwa kwa sanduku.
Maana
Wacha Akinyi, nitatuma Akinyi naenda naangalia kama iko ni kama hiyo ni title deed.
na kama yule ndiye atakwambia ni babako, enda kwanza kaambia na mamako.
Mimi hapana kataa, mimi napeana.
Na leo nimeona umetoa makucha yako.
Sikubaliani na haya.
Huko uliacha bibi yako.
Mimi
Si ni wewe ulimwacha
Sasa
sikubaliani na haya.
Si
Tangu
peke yako?
wewe ndo ulimuacha.
kitambo ulikuwa unajua,
Si wewe ndio
bibi,
leo ndio unajua saa
ulimwacha?
hata bibi alikuwa anataka kunipiga, anasema shauri gani mimi nafuata yeye kwake.
hizi ndio nakwambia ukweli. Pata mamako keti na yeye atakwambia.
Ah, huyo ni bwana yake. Bibi anatoroka, Mama Akinyi alinipinduka jana, nyinyi hamkuona?
Kama una insist wewe ni baba yangu, mbona hii muda yote nimeishi hapa
Na nikaona hiyo yote
Okay.
nimeishi na kiburi,
Mimi sijakuwa
kunipinduka namna hii. Iko
nikizunguka
huku,
wakati ilikuwa
watu
nimekuwa
mgonjwa
wakijiji.
Mayolo.
kidogo, sasa sikuwa nafanya sijui kazi mzuri, unajua
Ukiwa wapi? Ulikuwa wapi?
Ulipopelekwa na mamako sasa kukutokolea si ni mamako akakuchukua akakupeleka kwa dada yako.
wanaume. Na mimi naona hiyo ndio ilifanya Mama Akinyi aende pande hiyo na akatalie pande hiyo. Sasa huko anadanganyanga, naenda ushirika, kumbe
Wewe umelelewa huko, umelelewa
Sijawahi
anaenda kwa
huko.
lelewa kwa dada ya
pastor.
Basi
mamangu,
Pastor Bandi.
kule alikupeleka
sijawahi lelewa. Nimelelewa kwa baba yangu.
Wah, hapa ni noma guys, hapa ni noma na tujui itakuwa
ita mamako mkalishe chini akuelezee.
Hii ni noma.
Ndio utajua wewe ni mali yangu.
Guys, hapa ni noma, ni nyinyi ndio mnaweza tusaidia na advice kwa hii familia, kwa sababu sisi tulikuja title deed na tuliambiwa ya kwamba tusitoke before to make things clear actually.
Hapana, hapana, mimi si mali yako. Na si wewe, mimi si mali yako. Akiona mimi si mali yako. Mimi babangu ni huyu.
And that's the reason why bado tuko hapa hivi. Mzee, umekuwa pastor toka lini? Kwa sababu wao wanasema ya kwamba mama ya bibi yake anatokanga akienda kwa pastor. Wewe ndio umekuwa pastor.
Mimi sio pastor.
Na hizi miaka 20 yenye ulikuwa umepotea, watoto wako walikuwa wanalishwa na nani? Juu umepotea for 20 years, watoto wako Mungu ndiye alikuwa anawalisha.
Na Mungu. Mungu ndiye analisha. Vile Mungu anakulisha.
Tumenaona venye ana.
Mungu anaweza lisha mtu. Like achukue tu maziwa kila kitu amwage.
Kwani utaketi ungojea kupatia chakula?
Ndio, that's the reason why nimekuuliza hiyo imani ya Mwenyezi Mungu, hiyo imani ya Mwenyezi Mungu ndio ilikuwa inaleta chakula.
Unaishi kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo. Si ati unaketi ama unaamuka unalala unaletewa chakula. Unaishi kwa imani ya Mwenyezi Mungu. Ndio hiyo. Na ndio nimewakuta wakiwa wazima, wamekuwa wakubwa, nimeshukuru. Lakini sasa nasikia
Okay, umesema na mdomo yako ya kwamba huyu ni mtoto wako wa kwanza.
ni mtoto wangu, ni mtoto wangu.
Mzee wewe pia umesema ya kwamba huyu ni mtoto wako mkubwa.
Mkubwa.
Sasa hapa
Mimi ni wa nani sasa?
siwe unafaa kuwaulize na unafaa kuuliza mama yako pia.
Tuambie wewe unafaa hebu ulize.
Nimekuambia ita mamako hapa akupe siri. Awacha kugunganisha.
Nitamuita mamangu anielezee. Juu mimi
Sasa
Kuongoja nini?
mwenye nimejua.
utamuita utamtoa wapi na shazungumza?
Utamtoa wapi?
Mara leo unanivamia na huyu mzee,
Na mbona okay, mbona
Huyu tunaenda na yeye anipe mama.
mimi nakwambia mimi ni babako.
Huyu ndio anaenda kutuonyesha mahali mama wako. Yeye tuliacha akiwa na mama.
Hata sheria inasema mwenye kutunza mtoto akiwa utotoni hadi akuwe mkubwa, huyo ndio baba yake.
Sasa unasikia ile maneno ameleta sasa ati juu anatunza. Sasa
so
Huyu ndio baba yangu.
kwa hivyo amesikia nimetoka majuu nataka pesa juu amenitunzia mtoto.
okay, mzee, umejua unafaa utuweke okay.
Si unasikia?
Wewe ulikuwa majuu, haina shida.
Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa anataka nimlipe.
Mzee, unafaa kutuambia ukweli, sawa? Na hii ni mzee, kuja tu.
Kwa hivyo anataka nimpatie
Wewe nataka tu tuambie ukweli.
Yeah.
Kolo kuja. Nataka tuambie ukweli tu.
Sasa tuambie tu.
Yeah. Ah, wewe tulia hapo. Wewe tulia hapo. Wewe tulia hapo. Mzee, umejua ni poa kusema ukweli.
Nitasema ukweli ukiniuliza kitu ya ukweli.
Yeah, kwa sababu tunataka ujue, tujue ukweli yote hapa.
Ndio.
Wacha utuambie tu. Ona Akinyi toka kwanza.
Hapana, mimi siwezi kubali kutosikia chenye babangu anasema. Nataka kujua ukweli.
Akinyi toka kwanza tafadhali.
Nataka kusikia ukweli.
Toka kwanza Akinyi.
Sitoki, wacha aseme hiyo ukweli hata mimi nisikie.
Akinyi toka kwanza, uta waste time.
Akinyi toka kwanza tu.
Baba yangu ongea ukweli.
Utatuwastia time.
Ongea ukweli tusikie.
Utatuwastia time kwanza na tuko na a lot of things.
Niambie kama wewe si baba wangu wa ukweli, ni ule babangu nijue sahi sahi.
Mimi ni baba yako.
Wewe ni baba. Aya, waambie ukweli venye wanakuuliza.
Okay, nikuulize mzee. Umesema ya kwamba tulikuwa tunakuulizaje? Akinyi, umejua hii sasa toka tu Akinyi, kolo shika
Akinyi toka hapa kwanza kidogo.
Siendi. Baba yangu aniambie
Akinyi toka kwanza tu.
shika huyo kwanza.
hapana, siendi.
Toka tu kwanza. Tunafuatilia tu process
Niende aje sasa, nitaenda aje?
Mzee,
slow by slow.
Aje.
nikuulize, mama Akinyi alikuja
Toka tu kwanza.
Collins.
na bibi, alikuja na
Eh?
Wewe hata kiwa wewe
mtoto. Bibi yako alikuja
Mama Akinyi,
umewahi
na mtoto kwa ndoa.
bibi yangu, hata mimi ndio bwana yake ya kwanza kumtoa kwao
changanyikiwa kama mimi. Ati ule ni baba yangu, huyu ni baba yangu. Wewe umewahi jipata kwa hiyo ligi?
Mimi hata
kijana,
Hata afadhali
nimechanganyikiwa. Mimi nataka
akiwa matiti
wewe wako
title deed, nimechanganyikiwa.
imesimama kabisa
Afadhali
Acha
wima.
wako alikufa. Na mimi sasa
Oh, afadhali babangu alikufa.
Matiti imesimama kama roho ya mbuzi.
alikufa mimi na mimi wangu ni nani? Ule anadai yeye ni wangu.
Sasa mimi venye nilichanganyikiwa hapo walimuua, afadhali
Huyu ni wangu.
Mtoto wetu wa kwanza kupata na mama Akinyi ni
Afadhali
anarukaruka kwa kaburi yake hapa saa hii.
huyu Akinyi.
Afadhali hiyo kushinda ujipate kwa position kama hii.
Kuna wengine wawili nyuma ya Akinyi,
Niambie ungekuwa
Yes.
wote wameolewa.
kwa kiatu yangu. Ungekuwa kwa kiatu yangu ungedu.
Sasa Akinyi ndio amechelewa kupata mtu, na nikamwambia mtoto wangu Akinyi, hapana kuwa
Niambie kama ni wewe.
Inauma.
na wasiwasi, hata usipopata
Sasa unajua mimi sielewi kitu yote inaendelea kwa hiyo.
Sasa wewe ungeniangalia sura yangu na ufananishe na huyo.
mtu ule mnaweza kaa naye mapema, hii ploti hakuna mwingine, hii ni
Tunafanana. Niambie tu kweli Kolo.
Si yeye anasema yeye ni babako.
yako, itakuachia juu sina mtoto kijana.
Ukiniangalia vizuri hata masikio yangu na hii mapua inamfanana.
Na vile huyu jamaa anasema huyu pasta yake, mi nasikia sasa ni kama pasta, na jana ndio tulijua si pasta.
Venye yake ni kubwa. Mimi sina fanana huyu. Si huyu ndio mimi nafanana. Wewe niangalie tu vizuri Kolo.
Anasema amesaa na mama Akinyi watoto wengine wanne.
Mimi nafanana huyu.
Hao watoto wanne alisaa na yeye lini?
Ai? Anashinda hapa akisema hapa ni baba yangu.
Na mimi tangu tuzaa watoto, huyu ni juzi tu
Aje.
Babu.
mwezi moja ndiye ametoka hapa anaenda
Huyu ni mtoto wako.
Wewe sasa mnaniweka kando na bibi yangu, nimepata muda naisha, nataka kwenda kufanya kushikanisha harusi.
ushirika na anakatalia huko.
Hakuna harusi yenye unaenda kufanya babu, acha
Umeona?
Wewe utanipangia
Harusi gani?
kutupima akili.
mambo ya familia yangu.
Ni sawa, enda basi ufanye harusi yako.
Na
Enda
Harusi gani
sasa
ufanye.
hiyo?
mama Kalemunda mpata wapi? Inaonekana mna habari kule yako.
Mama Karembo sasa ndio kutuambia aje?
Huyu mtu namna gani?
Mke wangu, mpenzi wangu.
Huyu mtu
Na wewe
Tumutafute
ananichemusha kichwa.
unajua Karembo?
na huko basi.
Huyu
Unajua
Sasa
mimi sijui
ama
mimi hata sijui Karembo.
Karembo. Huyu mtu ananichemusha akili.
na umejua huyu Akinyi alisema ya kwamba Akinyi si jina yake.
Huyu mtu ananichemusha akili. Huyu mtu ananichemusha akili.
Mama yake amwambie jina yake.
Ama wewe ndio Karembo?
Akinyi acha kutupima akili.
Hapana, mimi si Karembo.
Jana ulisema ya kwamba wewe jina yako si Akinyi.
Mimi si Karembo.
Mimi sikumbuki.
We Karembo, Karembo.
Guys, hapa ndio lazima tujue ukweli.
Ngoja ngoja.
Hapana mzee, tulia.
Akinyi ni ile ya kienyeji ile tuliita anaitanga.
Mzee tulia kwanza. Mzee tulia kwanza. Tulia kwanza.
Oh.
Tulia kwanza.
Iko ya
Wewe jana ulituambia ya kwamba
Ya wazungu gani?
iko ile yake ya wasungu ile yake ile.
kuna jina ya wazungu. Huu mzee, huu dem jana alituambia ya kwamba jina yake si Akinyi. Unaitwa nani?
Mimi sikumbuki hata.
Ukumbuki jina yako?
Sikumbuki hata, lakini najua nilipewa Akinyi.
Babu, huyu ndio msichana anaitwa Karembo. Ni huyu.
Mimi siwezi kuwa Karembo.
Ni huyu.
Huyu ndo Karembo.
Huyu si
Mimi si
Huyu ndio Karembo.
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 Huyu si Karembo.
Huyu ndio Karembo.
Aje? Alituambia Karembo ameenda ameoleka. Si alituambia hivyo?
Huyu ndio Karembo.
Mimi nimeoleka wapi?
Huyu hajaoleka na huyu si Karembo.
Mimi sijaoleka. Yeye alisema Karembo wake ameoleka. Mimi sijaoleka.
Guys, hapa mambo ni mingi na tujui inakuwa vipi guys.
Nakwambia huyu mzee ni muongo.
Hapa mambo ni mingi.
Huyu ni Pastor Bandia.
Hapa.
Unaosikia venye anasema. Mimi siku gani kakuwa Karembo?
Huyu ni Pastor Bandia. Ndio sababu alichanganya, alikoroga mama yako. Mama.